Kule KICC ni kuwa Rais Uhuru Kenyatta hii leo amekemea matukio ya hivi karibuni yaliyotishia kufufua kesi za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Rais amewataka viongozi kufikiria matokeo ya wanayoyafanya anayokuyasema kabla ya kusema jambo. Hassan Mugambi anatuarifu zaidi.
Kujiunga nasi. Karibu.
Katika hafla ya uzinduzi wa ukusanyaji wa saini za BBI, Rais Uhuru Kenyatta alionekana kutofautiana na matukio ya Jumatatu ya ufufuzi wa kesi za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007.
Na mambo haya tumezika katika kaburi ya sahau, kwa sababu ukijaribu kuleta maneno hapa, wewe hujui ni shida gani, ana wengine hawafikirii. You don't think before you talk, you don't think before you act. You must always think before you do something.
Hatua ya mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti kuwapokea waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi na kurekodi taarifa zao iliibua joto la kisiasa lililosababisha wanaomuunga mkono naibu rais William Ruto kumsuta Kenyatta wakidai kuwa alitumia Kinoti.
Sisi wengine wetu tunajua maana ya amani, na sisi tunataka kurekebisha zile shida na turekebishe kwa njia ya kikatiba, kwa njia ya kisheria, ndio Kenya isonge mbele na Wakenya wawe kitu kimoja.
Jumanne, Kinoti alitoa taarifa kwa vyombo vya habari kurekebisha kuwa hakunuia kufufua kesi bali kuchunguza vitisho vipya. Kinoti alisema kuwa iwapo uchunguzi utabainisha kuwa kesi zilisikizwa na kuamuliwa na mahakama, basi hakutakuwa na haja ya kurejelea kwa sababu hakuna anayepaswa kushtakiwa mara mbili kwa kesi moja kwa mujibu wa sheria za Kenya. Naibu rais pia alitofautiana na uchunguzi huo akisisitiza kuwa unanuia kugawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila.
Nafasi Mheshimiwa Rais.
Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.